Mara nyingi baraza la NECTA huwa lipo makini sana, hasa katika kufanya kila kitu kinaenda sawa. Unaweza ukashangaa kwa sababu wao hawalali mchana na usiku, wakizidi kuseti kila kitu kiende katika wakati au muda uliopangwa kabisa. Kama wewe ni mtu unayefuatilia, na hii ni ratiba ya NECTA, ratiba ambayo itapata kukuonyesha na kukujuza. Hii ni ya kidato cha pili na kidato cha nne kwa mwaka 2022. Tulikuwa tukiendelea nikizungumzia kuhusu baraza la NECTA, ambapo kila kitu huwa kinakwenda kwa system na jinsi ambavyo wanapanga hata ratiba zao. Kama wewe ni wa kufuatilia, basi unapata kuona jinsi gani ambavyo zinakuwa zimebezi au zimepangwa kwa kukidhi kutokana na masomo yenyewe kuwa magumu au masomo yenyewe kuwa tofauti, yani hasa kwa mfano nikizungumzia masomo mfano kama ya sayansi, lazima yawe tofauti na yale ya hati pale wanapokuwa wanapanga, au ya dini au ya nini. Basi hii hufanya wanafunzi kukosa kisingizio kwamba huenda hivi na hivi au hivi na hivi, sababu ilikuwa ni hii, hamna. Sasa hii ni ratiba ya NECTA 2022. Ratiba hii masomo yake yamebezi hasa kutokana na mfuatano wa ratiba nyingine zilizopita. Kama wewe ni mtu ambaye unafuatilia, utapata kuona miaka iliyopita na ya sasa ratiba zimekuwa zikifuatana, yani tofauti ni tarehe, lakini ule mpangilio umekuwa ukipangwa kabisa vizuri kabisa. Basi kwa mwaka 2022 tunapata kuona kutakuwa na siku ya kwanza ni English na Geography, na pia siku itakayofuata ni Mathematics na Civics, na Chemistry na History vitakuwa pamoja, na Physics vitakuwa pamoja na Bible Knowledge kama kawaida. Ndipo zitafuata Practical Biology 2A, itaenda siku hiyo moja tu, na siku itakayofuata ni Chemistry na Bookkeeping, na siku zitakazofuata ni Physics 2A practical hii hapa zitaungana na qualifying test na commerce bookkeeping, commerce itakuwepo siku hiyo hiyo. Hapa usishangae kwa nini nasema hivi, kwa sababu ratiba ya NECTA huwa inapangwa kwanza masomo, halafu then wanapanga tarehe. Tarehe hawezi kukurupuka kuipanga tu, lazima watazame kwa mwaka ratiba za nchi zenyewe zipoje. Hususa kwa mwaka 2022 tunapata kuona ratiba za sensa zinaenda kuonekana kuwa zinaweza zikavuruga, lakini lazima wafuate utaratibu kwamba ratiba za sensa zitaendaje na NECTA matokeo yataenda na NECTA timetable nayo itaendaje. Kwa hivyo masomo hayo nimekujuza jinsi gani ambavyo yatakuwa. Nasema mimi sina la ziada. Jina langu ni James Paul, nasema asante.